Kama upo ukweli, pia upo uongo. Je, tusimame katika ukweli au katika uongo? Ni nini tunasimamia, ukweli au uongo? Maisha ya mwanadamu yanaendeshwa na vitu viwili, ukweli au uongo. Kama upo ukweli, pia upo uongo. Hata hivyo, hoja ya msingi hapa ni kuwa kila kitu na kila upande unazo athari mbalimbali. Mwanadamu aliyeumbwa kwa utashi wa kufanya maamuzi na kuchagua, anatakiwa aamue juu ya nini anasimamia, wapi anaegemea na pia anatumaini. Ukweli umesambaa sana na kukita mizizi, lakini pia uongo umesambaa na bado unasambaa sana. Pamoja na hivyo, ni muhimu kuchagua ukweli, kwa kuwa ukweli daima umeshinda. Umeshinda japo iwe hata ni kwa kifo, bado ukweli umeshinda. Jambo la kushangaza sana ni kwamba wapo mawakala wa uongo na mawakala wa ukweli. Wote kwa pamoja, kila mmoja yuko kazini katika kutetea kile anachokiamini na kukisimamia. Na kwa sababu hiyo, mwanadamu anaingizwa katika utata juu ya kipi akichague, kwamba ni ukweli au ni uongo. Lakini jambo la pekee kuhusu uongo na ukweli ni lile linalothibitishwa na historia ya dunia na jamii ya wanadamu. Naam, tangu zamani ukweli umeonekana kuwa salama na wote waliousimamia ukweli wameshinda. Vile vile uongo, japokuwa umeonekana kuleta manufaa wakati fulani na kwa hali fulani, umekuwa sio salama kabisa. Zaidi sana umewaangusha waliouamini na kuusimamia. Bahati mbaya sana ni kuwa umesababisha wengine kupotea, kupoteza fursa na hata kukataliwa kabisa. Sasa hiyo inaonyesha dhahiri kuwa usalama wa kila mmoja wetu na hata ushindi uko katika kuchagua ukweli, kuusimamia na kuuishi. Kuusimamia ukweli ndio uaminifu wenyewe. Kuuacha ukweli na kuishi katika uongo ni kuuacha uaminifu. Na kwa sababu hiyo, matokeo yake sio mazuri kila wakati. Hitaji la dunia la sasa na kwa sasa ni la ukweli. Sio tu ukweli, ni la watu pia waaminifu ambao wanasimama katika ukweli. Je, utakuwa ni wewe au ni mimi? Hata hivyo, ukweli una gharama zake, una gharama yake. Jamii ya wanadamu kwa sehemu kubwa imeishi katika uongo, imeaminishwa juu ya uongo kiasi cha kuuweka uongo mahali pa ukweli. Hivyo, yule anayekuja na ukweli au anaamua kuusimamia, anakuwa anakabiliana na umati mkubwa ulio kinyume chake. Anaweza kubezwa, kwani akili za watu zimeaminishwa juu ya uongo. Anaweza kudharaulika, kupigwa, kupingwa na hata kuuawa. Haya sio hadithi ndugu yangu, ni mambo halisi, ni halisi kabisa yanayodhihirika katika historia ya jamii ya wanadamu katika zama tofauti tofauti. Ukweli una tabia ya kuchoma moyo. Ukweli una tabia ya kuchoma kama moto unavyounguza takataka. Na hayo maumivu ya moto hufanya watu kuumia wanapokabiliana na ukweli. Hata hivyo, lengo la ukweli sio kuunguza. Lengo kuu la ukweli ni kusafisha njia iliyochafuliwa, kuweka nuru mahali palipo na giza, na kumwongoza yule aliyepotea. Hivyo dunia inauhitaji ukweli. Lakini jambo la pili, inahitajika watu watakaosimama katika huo ukweli kwa uaminifu wote, bila kujali itagharimu pesa kiasi gani, itachukua muda gani, itakosti mali gani, nguvu ipi, italazimu kwenda safari gani ama kwenda wapi na kadhalika. Watahitajika watu. Ndio wakati ambapo uongo umeingizwa katika zamu, wanahitajika watu watakaokuja kuutetea ukweli, kuusimamia, kuusambaza kwa wengine, ili watu wasiishi tena katika uongo na hivyo wasiangamie. Je, ni wewe ndugu yangu unayekuja kwenye hii zamu? Tafakari kwa makini. Hatutakuwa salama sisi wanadamu wala dunia tunayoikaa ikiwa tutaendelea kuishi katika uongo na kuukumbatia uongo kama ndio ukweli. Ni lazima tu tutaangamia. Usalama pekee ni kuugeukia ukweli na kuenenda katika ukweli. Hata hivyo, changamoto moja inakuja. Ikiwa hata huo ukweli umefichwa, je, watu wataupataje huo ukweli? Hapa ni lazima ainuke mmoja ama watu fulani ambao watauchimbua ukweli kama hazina iliyofichika ardhini na kisha waulete kwa watu. Ni wewe rafiki yangu? Inashangaza sana kwamba sehemu kubwa ya watu inaishi katika uongo, imeaminishwa katika uongo na fursa inaziona kupitia uongo. Mtu anakwambia kadanganye ili upate kazi pale. Watu wanaziona fursa katika uongo. Mkosee Mungu, zini, eh? Fanya uasherati, uzinzi, utoe rushwa ya ngono ndipo upate kazi. Uongo ndio umeonekana kwamba una fursa na unashinda, lakini sio hivyo kabisa. Basi ni lazima aje mmoja ambaye atasimama katika hii zamu ili kuiokoa jamii hii kubwa inayokumbatia uongo. Ni nani rafiki yangu? Sikiliza nikwambie, wapo watu ambao walisimama katika zamu zao. Watu wao wananivutia sana, stori zao nazipenda sana, visa vyao vinanitia nguvu. Yaweza kuwa na wewe inahitajika usimame katika zamu yako kama wao. Ndio sababu unafikiwa na video hii. Sikiliza, dunia imepata kuwa na watu tofauti tofauti ambao wamefanya mambo tofauti tofauti na hata wengine hawakufanya lolote kabisa. Hata hivyo, haijalishi ni jambo kubwa au dogo lililofanywa, hoja ya msingi ni kuwa walisimama katika zamu zao. Waliosimama katika zamu zao ndio pekee wameacha alama zinazonena, japokuwa wao wamekufa. Ndio wanaofurahiwa ni wale waliosimama katika zamu zao kutetea ukweli. Hawa wanakumbukwa daima, ndugu yangu. Lakini waliosimama kwa nyakati zao kutenda udhalimu na kuusimamia uongo wameacha maumivu na majeraha yanayotoa damu kwa dunia. Yaani, wapo viongozi, wanasiasa, walimu, watu wa imani, wanafunzi, watu mashuhuri, watu mbalimbali waliopita, na sasa tunaweza kuwatofautisha tu kulingana na walivyosimama kwa nyakati zao, kulingana na walivyosimama katika zamu zao. Lakini swali ni hili, walizisimamiaje zamu zao? Je, walinena au walitulia? Walinyamaza au walipaza sauti? Walijitokeza au walijificha? Kwa vyovyote vile, Waliosimama katika zamu zao kwa ajili ya ukweli, haki, wajibu halali na wema wamekufa, lakini matunda yao yanaishi. Matunda yao yanaishi hata leo. Nikupe mfano, nchi ya Tanzania ni matokeo ya Mwalimu Julius Nyerere na watu wachache ambao walijitoa kumuunga mkono. Wapo wengi waliokuwa na umri sawa na Mwalimu Nyerere, lakini pia ambao walijaliwa midomo, ulimi, akili, fikra, nguvu, uwezo wa kunena na kutembea, lakini walitulia. Hivyo alihitajika mmoja aliyetambua amekuja hapa duniani kufanya nini, asimame kwa ajili ya wengi. Ni mawazo ya huyo yalileta kuungana kwa Tanganyika na Zanzibari ili kuizaa nchi iitwayo Tanzania. Nyerere akiwa mwalimu angeweza kutulia katika nafasi yake ya ualimu, akifanya kazi yake ya kufundisha na kupokea mshahara wake, na hivyo akaendeleza maisha yake. Lakini angeweza pia akasimama kwa ajili ya Tanganyika. Akachagua kusimama kwa ajili ya Tanganyika kwa sababu alijiona ni yeye aliyelibeba jukumu. Nyerere alikataa kutulia. Alikataa kutulia katika raha za kitambo, raha za muda mchache, wakati wale ambao amebeba hatima yao wataendelea kuteseka. Alimwendea Mwingereza. Hakika na kwa hakika Nyerere alisimama katika zamu yake. Aliukaza mkanda na kuchukua silaha zote za kivita, akaingia katika mapambano ya kutafuta uhuru wa nchi ya Tanganyika, na bado hakuridhika uhuru wa bara la Afrika. Akaingia katika kupambania nchi kama Msumbiji, Afrika Kusini. Nyerere atakumbukwa. Naam, jambo moja la kuzingatia hapa ni kuwa Nyerere alisimama katika zamu yake. Alisimama katika zamu. Tunayo Afrika Kusini, yupo mzee Nelson Madiba Mandela, alisimama katika zamu yake kwa ajili ya nchi ya Afrika Kusini. Martin Luther King Jr. na wenzake kina Rosa Parks na wengine kina Malcolm X walisimama katika zamu zao kwa ajili ya kuondoa ubaguzi wa rangi kwa watu weusi Marekani. William Carey anasimama kama mzungu anayekwenda India kuipeleka Injili. Wako watu wengi sana katika historia na katika maisha yetu ya sasa. Wewe unasimamaje katika zamu yako? Simama katika zamu yako. Hauwezi ukajua ni wangapi watainuka kwa sababu ya wewe kusimama katika zamu yako. Hautaelewa ni wangapi watapona kwa wewe kusimama katika zamu yako. Usiache zamu yako kupita. Usiipuuze zamu yako. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wako watu ambao kuna zama zinaitwa zama za kati, zama za giza, kama kina John Wycliffe, John Huss, Jerome, Ulrich Zwingli, John Knox, Martin Luther na wengineo walisimama katika zamu zao. Walisimama kwa uaminifu kwa kadri walivyoweza. Walilazimika kuwa kinyume na wengi. Walipingwa, waliumizwa, walitukanwa, walinyanyaswa, waliteswa na hata kuuawa. Hiyo ndiyo gharama ya ukweli, kwa sababu ukweli Unachoma na kuchochea chuki ya adui juu ya yule anayeusema ukweli. Hata hivyo walikuwa na nguvu, rafiki yangu. Walikuwa na nguvu tu kwa sababu walimtegemea Mungu na kusimama kwa ajili yake. Hata wewe rafiki yangu utakuwa na nguvu kwa sababu umeamua kusimama katika haki huku ukimtegemea Mungu. Mungu atakupigania, atakupa nguvu ya kukabili maumivu, ya kukabili vitisho, hatimaye utashinda. Sikiliza rafiki yangu, walikuwa na lengo la kuionyesha dunia njia, wa kuyanyoosha mapito yaliyopinda. Walikuwa na lengo la kuwakosoa wapotovu na kuondoa uongo mahali pa ukweli. Wakataka wausimamishe ukweli na kuwaongoza wengine katika ukweli. Japokuwa walipingwa na kupigwa marufuku na watu wakuu wa dunia hii, bado hawakuweza kamwe kunyamaza. Wangewezaje kunyamaza na wakati wanauona wajibu ni wao? Unawezaje kunyamaza na wakati wajibu ni wako Bwana amekupa? Usinyamaze. Mungu amekuleta duniani kwa makusudi, usinyamaze. Kwa sababu walimwandama Bwana na ukweli wake, walikuwa na nguvu za kusonga mbele daima. Na Mungu ni mkuu zaidi ya yeyote na chochote kiwezacho kuja mbele yao kuweka kizuizi. Je, watawezaje kunyamaza wakati huo wengi wanapoangamia katika uongo? Walikuwa na ukweli. Sasa vipi wangeweza kunyamaza? Hawakuweza kutulia, walisimama katika zamu zao. Walisimama katika zamu zao. Rafiki yangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja cha msingi sana, cha msingi, usikipuuze hata kidogo. Nyakati huja na nyakati hupita. Nyakati huja na nyakati hupita. Kila mwanadamu anayezaliwa hapa chini ya jua, hapa duniani, hazaliwi bure. Anayezaliwa anayo zamu yake ya kuisimamia. Ukweli wa kuwa kila mmoja anasimama katika zamu unampa kila mmoja wetu wajibu wa kufanya. Huu sio wajibu wa upande wa uongo, ni wajibu wa upande wa ukweli. Hata hivyo, vizazi huja na kupita kulingana na nyakati, lakini swala moja tu la muhimu linabaki kuwa, je, kwa wakati wako umesimama katika zamu yako? Hilo ni swali la msingi. Usilale kabla hujalitafakari. Sikiliza nikwambie, waliokufa tayari wameondoka katika zamu. Afya, uzima na uhai ulionao, nilionao, tulivyo navyo vinatuwajibisha kwa kutupigia kelele za kusimama katika zamu, katika zamu zetu. Je, umesimama katika zamu yako? Una mikono, miguu, masikio, una pua, mdomo, macho na kadhalika, kama nyenzo za kukuwezesha kuisimamia zamu yako. Unapumua japokuwa una udhaifu na baadhi ya viungo umepungukiwa au ni mgonjwa, bado uko katika zamu. Una afya ama pengine uzima, bado uko katika zamu. Je, unavitumia? Unavitumia afya, uzima na uhai ipasavyo? Unavitumia ipasavyo ili hatimaye siku moja zamu yako inapopita wewe umeutimiza wajibu wako? Jiulize kwa makini sana. Lakini ni kwa asilimia ngapi umelifikia kusudi la kuumbwa kwako? Ipo haja ya kujitafakari na kutafakari kuhusu zamu zetu. Tuko katika zamu.
Japokuwa tunaweza tusiwe na wajibu unaofanana katika zamu, lakini kila mmoja anao wajibu wake ambao ni lazima autekeleze kwa ukamilifu. Tuko katika zamu kuukamilisha mradi mmoja. Wapo wengine watakuwa viongozi wa kuusimamia mradi, wengine waleta malighafi, wengine wajenzi na wengine wakaguzi. Hii inamaanisha kuwa tunao wajibu tofauti, lakini wenye lengo la kutunufaisha kwa pamoja, kuinua ubinadamu na kumtukuza Mungu. Mungu ni muumbaji wetu, nasi tunawajibika kwake kwa mali, talanta, nguvu, akili, uwezo, kazi na kila alichotupatia. Tunawajibika kusimama katika zamu na kuvitumia kwa kadri ile inavyompendeza. Hii ni nafasi ya kuaminiwa na kukabidhiwa mtaji ili tufanye biashara itakayomletea Mungu faida. Nakumbuka kisa kimoja ndani ya Biblia, kisa kinachomuhusu kabaila mmoja ambaye anawapa watu wake, anaweka fedha kwa watu wake akitaka wafanye kazi na siku watakaporudi wamletee faida. Ndivyo na sisi Mungu anahitaji kila alichotupatia siku moja kiwe na manufaa na kimsaidie mwanadamu na kumuinua Mungu. Sikiliza rafiki yangu, cheo ulicho nacho, nafasi ulio nayo, mahali ulipo, muda uliopewa, elimu ulioipata, mali ulizopewa, nguvu ulizojaliwa, akili uliopewa na chochote kilicho kwako ama chini yako kinakuwajibisha. Ndiyo, kinakuwajibisha kwa ajili ya manufaa ya wengi, lakini kwa lengo la kumtukuza Mungu. Na kwa sababu nyakati huja na kupita, ukweli unasimama daima. Ukweli unaosimama daima ni kuwa hautaendelea kuwa hivyo ulivyo daima, wala kuvimiliki ulivyo navyo daima. Kuna wakati wa kupita, kuna wakati wa kupita kwa watu na vitu. Upo wakati wa kupungua pia, na kasi kupungua katika zamu. Huo tena sio wakati wa ufanisi, sio wakati wa ufanisi tena. Je, kwa sasa ukiwa na uhai, uzima na afya, unasimamaje katika zamu yako? Ndilo swala la msingi sana. Unasimamaje katika zamu yako? Simama katika zamu yako. Wakati ulionao hautaendelea kuwa perfect, hautaendelea kuwa right kwa ajili yako, hautaendelea kuwa sahihi kwa ajili yako. Wakati huu ukiwa sahihi leo, hebu angalia wajibu wako nini, uutekeleze kwa uaminifu. Hautadumu siku zote kuwa hapo ulipo, lakini utambue kwamba laiti ukisimama, laiti ukitoa pesa yako kwa ajili ya wale watu wenye njaa, laiti ukasimama kumtetea yule mtoto anayeteswa, laiti ukasimama kwa ajili ya wale walioko magerezani ambao wana mahitaji mbalimbali ukawasaidia, kwa wale wagonjwa, kwa wale ambao wana uraibu na